Tuna kazi ya kujenga chama chetu. Yaliyopita 2020 tumeyaona, lakini sasa tunapaswa kujipanga upya. Tujipange upya, tujenge chama chetu kwa nguvu zetu zote kabisa. Na naomba sana kwamba tufanye kazi sasa ya ndani ya chama, chini kwa chini. Tuwe kama mchwa, kama mchwa tunatafuna, tunatafuna, tunatafuna. Manangu nini? Kwamba viongozi tufanye kazi kwa wanachama wenyewe, twende kwa watu, twende kwa watu, tukae na watu, tuwasikilize watu, lakini vile vile tuwashawishi watu kujiunga na chama, tuongeze idadi ya wanachama wetu. Na hii ni kazi lazima tuifanye sote. Mimi nakusudia ziara nyingine inayokuja nitapita huko vijijini. Ziara nyingine si ya vikao kama hivi, ni ziara ya kwenda vijijini kukutana na wanachama wenzetu. Kwa hivyo, na viongozi wenzangu nyote, naomba sasa twende kwa wanachama, twende kwa Wazanzibari kuwashawishi kujiunga na chama chetu. Ndugu zangu, naomba sana ngome za chama, ngome za chama zizidishe bidii. Zinafanya kazi, naomba zizidishe bidii. Ngome ya wanawake ni muhimu sana sana sana. Kwa hivyo viongozi wa ngome ya wanawake wa mkoa, wilaya, majimbo mpaka matawi, tuwe sasa hivi na ratiba za kufanya kazi, tuwe na ratiba ya kufanya kazi, na chama kiwe kinafuatilia kila baada ya kipindi fulani, mnafanya tathmini kuonekana kazi iliyofanywa na ngome ni ipi. Ngome ya wanawake, ngome ya vijana, ngome ya wazee, lakini hasa wanawake na vijana, wanawake na vijana. Sasa hivi tuongeze bidii kubwa ya kujenga chama chetu. Sasa hivi tuna kampeni ya mtu kwa mtu, ya mtu kwa mtu, ili chama chetu kipate wanachama wengi kama inavyowezekana. Lakini vile vile katika hili tatizo sugu la chama chetu imekuwa ni fedha za kuendeshea chama. Mara nyingi tukitegemea makao makuu, hasa makao makuu uwezo wake ni mdogo. Mapato ambayo Ya kuaminika ni yale ambayo wabunge wetu na wawakilishi wetu ambao ni wachache sana waweze kutoa michango yao. Sasa tukichukua michango hiyo, makao makuu kuna jengo au majengo yatakulipwa, kuna umeme, kuna maji, kuna stationery, mahitaji yote mbalimbali, kuna kuwasafirisha wakurugenzi hawa kwenda Pemba na sehemu nyingine, tunahitaji mafuta. Kwa hivyo mahitaji ni makubwa sana, hatuwezi kutegemea makao makuu. Kwa hivyo naloomba ni kwamba katika mambo yote ambayo tunayafanya, vile vile suala la kupata fedha mkoa kujiendesha, wilaya au jimbo kujiendesha, hili lazima sasa hivi tulipe uzito wa hali ya juu kabisa kabisa kabisa. Lazima tupate funds za kusimamia chama. Na la tatu nalosema ni kwamba tuna hazina katika chama kubwa, tuitumie hazina. Kuna viongozi ambao wana uzoefu wa uongozi, sasa hivi hawamo tena kwenye uongozi. Hawa tuwatumie. Wengi wao wako tayari kutumika. Tusiwapuuze tukawadharau, tuwashirikishe, tuwaheshimu kwenye shughuli zenu mbalimbali, washirikisheni, watakeni mawazo yenu, mawazo yao, wapangieni shughuli za kufanya na watafanya. Kwa mfano, kuna wenzetu waligombea ubunge hawakupita au hawakupewa. Hawa hatuna budi kuwavuta, kuwa nao wote hawa tuwatumie kama hazina yetu, tusiwatenge. Kuna kasoro hiyo, kiongozi anajiona kwamba akija fulani hapa na mimi matumaini yangu 25 nitakugombea udiwani, huyu atakuja kunipinga huyu, au anakugombea uwakilishi atanipinga huyu. Kwa hivyo mnamziba kila pahali. Wachukueni, watumieni. Ofisa mratibu, watumieni hawa watumieni kabisa, pangieni kazi hasa. Tunahitaji sasa hivi uzoefu wao, michango yao, tuwe nao karibu. Kama tunajenga umoja wa nchi, tujenge umoja wa chama madhubuti. Tuanze na umoja katika chama chetu. Sote sisi tuna lengo moja la chama chetu. Kwa hivyo tuanze kujenga umoja katika chama. Tukiwa chama ni madhubuti, tutaweza kushirikiana na wenzetu wa vyama vingine kujenga umoja wa nchi yetu kabisa kabisa. Kwa hivyo naomba sana sana, Tofauti zilizopo ziondoke, tofauti ziondoke. Kama tumekosana tusameheane kabisa kabisa. Kama mtu kaona mwenzake kamkwaza, amwambie umenikwaza, au kikao cha chama kiwakutanishe ili wote wawe safi, wafanye kazi ya chama. Tunaelewana waheshimiwa? Kwa hivyo ombi langu ni kwamba bado tuna wajibu mkubwa kwa watu wa Zanzibar kuwa na chama madhubuti. Wanahitaji chama madhubuti, na mazoea tuyaache. Wenzetu wanafanya kazi, wenzetu wanafanya kazi. Sasa na sisi tusibweteke, tusibweteke. Kwa hivyo ndugu zangu, leo na saa zangu kwenu ni kwamba tujenge na kuimarisha chama. Pale ambapo hapana tawi, tufungue tawi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Pale ambapo hatuna waratibu, tutafute waratibu, tuweke waratibu katika maeneo yote. Lakini suala la kujenga chama ni wakati huu, fursa ni nzuri sasa hivi ya kujenga chama chetu tukaweza kupata maendeleo makubwa.